Kataa uniform. Wale wanajeshi walikuwa na sare zao za kijeshi, ni uniform. Mapigano yao ni uniform. Mipango ya kijeshi ni uniform. Mavazi ya kijeshi ni uniform. Madiri ni uniform. Kila kitu ni uniform. Wakamvalisha Daudi uniform. Yeye akavua uniform, akabeba jiwe. My God, my Lord. Akasema uniform mlikuwa nayo siku nyingi. Sijui kama kuna watu wanaonielewa hapa. Mimi nataka niwaambie sio vyeti, ni uwezo. Ni uwezo, ni uwezo, ni uwezo. Achana na uniform. Vua uniform, weka pembeni uniform. Na wengine na alafu ukiona watu wanakuambia unajua lazima tufanane, unajua wote kwa kweli ni Wasambaa tufanane. Wote ni Wachaga tufanane. Wote sijui ni mawaziri tufanane. Waambie tufanane. Sijui kama kuna washindi wanaonielewa. Piga makofi, sema haleluya. Tunafanana katika yapi? Nasema lazima uvue uniform. Kwa sababu dada yako hakuolewa na mimi sitaolewa kwa sababu tunafanana. Hakuna, vua hayo magwanda. Vua kwa jina la Yesu Kristo. Kama hawakujenga ni wao. Baba yangu alizaliwa akaishi duniani miaka 70, hakujenga hata banda la kuku. Halafu na mimi nasema unajua hata mimi sitajenga, maana yake baba yangu yeye nilivua hayo magwanda mpaka soksi zote, mpaka kila kitu. Nikasema lazima nijenge. Wako wapi watu wanaonielewa? Nasema pokea, nasema pokea. Piga makofi ya shangwe. Nimalize na hili. Ukiona wanakuita Freemason ujue hamfanani. Yaani huyu bwana anaonekana Freemason. Huyu bwana anavyohubiri wanaikawa na hirizi. Sina hirizi wala mzizi. Tatizo ni kwamba hatufanani. Nimevua uniform. Ninawataka watu asubuhi ya leo wanaosema ninavua magwanda, sifanani na wafanyabiashara wa hapa, sifanani na ndugu zangu, sitafanana na kaka yangu wa kwanza wala wa pili wala wa mwisho, sifanani na watu wa ukoo huu, sifanani na Watanzania wanaotaka kusaidiwa, mimi nitaisaidia serikali, sifanani na watu wanaolaumu serikali, ninafanana na malaika wa my God, my Lord. Wako wapi washindi? Wangepiga makofi, wangemshangilia Jehova. Time is over.